Mtangazaji alikuwa anafanya vizuri sana katika media ya CMG, nikizungumzia Clouds Media Group. Huyu si mwingine ni Soudy Brown. Lakini mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. ADAM MCHOMVU ameweza kuleta taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweza kuwashukuru wale wote ambao walikuwa wamempa ushirikiano kipindi kile alichokuwa pale Clouds. Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ADAM MCHOMVU na kuweka pale logo ya Clouds na kusema, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa muda wote tulikuwa pamoja kama familia ya Clouds. Let me take this opportunity. Ngoja nichukue hii nafasi kusema kwa heri, sababu sio tena mmoja wenu kwa maana ya familia ya Clouds Media. Sisi sote ni binadamu, kukoseana kupo. Kama kuna niliyemkosea naomba anisamehe, na mimi nimemsamehe. Wish you all the best in life na kazi njema. Mungu akipenda tutaonana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa pia akaweka mkono wa kwaheri, emoji ya upendo na ishara ya kuomba. Sasa ni kwamba ni kama ameachana na Clouds hivi, na kiukweli kwa muda mrefu sana ADAM MCHOMVU aliweza kuisaidia Clouds kuweza kufanya vitu vingi, umepiga hatua kubwa sana na amefanya kazi tangu kipindi kile alichokuwepo marehemu Ruge, na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri sana katika media yao au katika television pia radio, kote anafanya vizuri sana ADAM MCHOMVU. Sasa ngoja nikusome comment, pengine kuna mambo ambayo yameweza kuhappen kwa sababu tunajua mashabiki wa ADAM MCHOMVU wanalala kusema kwa sababu ya hiki kitu ambacho kinatokea. Ni kwa sababu ya yeye kwa mapenzi yake alikuwa anafanya kazi pale Clouds, lakini pia tunaona kwa mafanikio makubwa sana wasanii wengi sana ameweza kuwasaidia, lakini sasa hivi inasemekana kwamba anataka kuelekea kule Wasafi, au sio? Ni kwamba anataka kuelekea kule Wasafi, na ambapo inasemekana kwamba Diamond anataka kumchukua ADAM MCHOMVU. Sasa baada ya taarifa hiyo ni kwamba mashabiki wameweza kuonyesha hisia zao kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea. Mmoja ya shabiki akasema mbona akakonda sana? Anauliza, amesema du Clouds na kuelekea ni kubaya. Na mwingine tarehe 1 mwezi wa 4 wa leo, yani ni tarehe 1 mwezi wa 4 wa leo. Haya, mwingine wewe si mjinga kama wajinga wengine. Haya, sasa ADAM MCHOMVU hapa nilikuwa nasoma comment kwenye upande wa GM Udaku. Ni kwamba sasa hivi ameamua kuweza kujisogeza pembeni, na inawezekana kabisa kuna media yoyote ambayo inaonekana kumuhitaji, nadhani inaweza kuingia mezani pia kuweza kufanya naye mazungumzo. Na aliweza kuweka hivyo na kuandika pale hashtag washikaji zangu, akimaanisha kwamba washikaji zake wote ambapo walikuwa wanamsupport. Mmoja akasema RIP Adamu, Mungu akulaze mahala pema peponi, kwamba anamwambia rest in peace ndugu yake. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba tucheze na tarehe officer, tucheze na tarehe, maana yake huyu jamaa ameonekana ameweza kuwachezea watu kwamba leo ni siku ya wajinga duniani. Mwingine anasema wewe utoke Clouds utakula nini labda? Sema nini bro, leo ni tarehe 1, so hebu tuache kidogo. Mzee amekuwa hivi na wewe mzee, haya Mungu akubariki kwa mtumishi wako uliotukuka. Haya, mwingine anasema kwamba safari njema. Mwingine anasema sikukuu ya wajinga tarehe 1 haijawahi kumwacha mtu salama. Safari yako uko uendako, safari njema uko uendako. Heri ya sikukuu ya wajinga kaka. Pia ile ni siku ya wajinga, ni full day, kwa hiyo ndio siku ambayo watu wanafanya hivi vituko. Mchomvu ni mjinga Pro Max. Du Clouds ndio inapokutika jamani. Haya, mwingine anasema April's Fool Day, ni siku ya wajinga duniani. What Adam, kwa nini? Mwingine anasema unaona nani mjinga we jamaa? Adam hatudanganyiki. Hatudanganyiki hata kidogo. Mwingine anasema karibu sana Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, au sio? Siku ya wajinga leo, siku kuu ya wajinga, wewe ulisikia wapi? Haya, siku kuu ya wajinga, we mjinga tulia bana, endelea kusherehekea siku kuu yako. Haya, mwingine anasema wajinga ndo waliwao, mambo ya tarehe 1 hayo. Hii haiwezi tokea April Fool.
Tutakumisi sana bro Adam, unaenda kwa Diamond eh? Mwingine anauliza unaenda kwa Diamond. Umesema utawapata wajinga tu, wanaume tunadanganya kila siku. Day ni kwa ajili ya watoto, April Fool ni kwa ajili ya watoto. Mwingine anasema kwamba isingekuwa siku ya wajinga ilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu upande wa X, yani XXL. Yani nimeanza kuendana vyema Kennedy, mami na wewe, alafu useme unaondoka, da ningeumia sana. Huyu anasema kama isingekuwa ni siku ya leo basi ingekuwa ni siku ngumu sana kwake. Wewe unahisi ni sikukuu ya wajinga au atakuwa anamaanisha? Nisio na maneno mengi sana, waliondosha katika upande wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.